Mpenzi subscriber, karibu sana kwa channel hii ya The One Man Army TV. Rome niko sawasawa, alhamdulillah, shughuli ya hapa na pale. Natumai mahali popote ulipo uko fresh. Harambee Star, kwa mashabiki wa Harambee Star tunawaambia congratulations, hongera. Taifa Star ya Tanzania vile vile tunawatakia kila la heri, kwa sababu Tanzania na Kenya sisi ni mandugu na madada. Hakuna haja ya kupigana na kufokeana na nini. Tanzania ikishinda, hao ni wetu wana East Africa. Kenya ikishinda, hao ni wetu wana East Africa. Uganda ikishinda, hao ni wetu wana East Africa. Kwa hivyo Wakenya wasianze kudharau ndugu zetu wa Tanzania, na Watanzania wasidharau ndugu zetu wa Kenya na tuanze kuanza kupigana vifua, kwa sababu sisi sote ni wana East Africa, kitu kimoja. Kwa hiyo congratulations mpenzi subscriber. Kulikuwepo na mkutano ya Donald Trump na Vladimir Putin wa Urusi kule Alaska, Marekani. Mkutano huo ulifanikishwa pakubwa zaidi. Mkutano huo ambao kwamba ni mara ya kwanza kwa Vladimir Putin kuondoka katika nchi yake kwenda katika nchi nyingine. Manake Vladimir Putin amewekewa mtego ya kukamatwa kwa masuala ya vita na utekaji nyara kule ya watoto kule Ukraine. Kwa hivyo yeye anatakana kufunguliwa mashtaka kule Hague ICC. Kwa hivyo nchi yoyote ile ambayo kwamba Vladimir Putin atakuwepo, basi kisheria ya mahakama ya ICC, mahakama ya ICC, sheria lazima nchi hiyo imshike huyo na kumpeleka ICC. Lakini hiyo kwa sababu America ni superpower na Vladimir Putin Urusi pia ni superpower, hakuna jambo kwamba inaweza kufanyika. Ushaona? Kwa sababu hizi nchi zote ziko na nuclear. Huwezi ukashika nchi ambayo kwamba iko na nguvu duniani ushike rais wake. Hiyo kwa Kiingereza tunasema it's a red line. Hiyo ni mzogo mkubwa kabisa. Sasa Putin alipokelewa vizuri. Kuongeza hiyo, Urusi iliendeleza mashambulizi yake na inaendelea kuendeleza mashambulizi yake mpaka sasa. Maeneo karibu 4 mapya Urusi imeyatwaa. Urusi imesema ili kuwepo na amani kati yake na Ukraine, lazima Ukraine itambue ya kwamba Crimea, eneo la Crimea ambapo kwamba Urusi ilitoa, hiyo ni ardhi ya Urusi. Pili, sehemu ya Kherson na Zaporizhia, hiyo iko katika iwe katika himaya ya Urusi. Nyingine ni Luhansk na Donetsk ambapo kwamba inakuwa katika ile kitu inaitwa ama hiyo jimbo linaitwa yote mkusanyiko inaitwa nini? Donbass, katika himaya ya Urusi. Jambo nyingine ambapo kwamba masharti ambapo kwamba Urusi imeweka ni lazima Ukraine isiwe mwanachama wa NATO. Isiwe mwanachama wa NATO.
Iwe leo, iwe kesho, iwe kesho kutwa, iwe mtondo, iwe mtondogo. Jambo nyingine, jeshi ya Ukraine iwe kidogo, si nyingi. Jambo nyingine, wanajeshi yoyote wa nchi za NATO hawaruhusiwi kuwa karibu na mpakani ama katika nchi ya Ukraine. Ndio mazungumzo iwe lazima hayo masharti kwanza iwekwe kwa meza. Mambo ni moto. Saizi Mrusi anakomoa kukomoa, anapiga kupiga, anagota kugota, anagonga kugonga. Vita vinaendelea mbele na anatoa sehemu mbalimbali. Mpenzi subscriber, Putin amesema saizi akili yake ama akili ya nchi hiyo haipo katika masala ya mazungumzo. Vita mpaka mwisho. Jambo hili limetia wasiwasi muungano wa NATO na nchi za Magharibi, ikiwa nchi za Europa, kwa kwamba isipochungwa Mrusi ataitoa Ukraine yote. Donald Trump alimwambia Zelensky na viongozi wa Ukraine ya kwamba ikiwa kama Zelensky hatakubali mazungumzo kwa sasa na kubali zile ardhi ambazo kwamba zimetwaliwa na Urusi iwe katika himaya ya Urusi, na kiendelea kuwa mkaidi na kusema ataendelea na vita, hakutakuwepo na Ukraine tena. Manake Mrusi atakuwa ataitoa yote, kwa sababu saa hizi Mrusi yuko mbele, kipaumbele. Kwanza ana nguvu ya wanajeshi wengi kabisa. Pili, ana nguvu ya silaha. Tatu, anaweza kuendeleza hiyo vita iendelee mbele kwa muda mrefu sana, kwa sababu Urusi ni nchi kubwa kabisa na nchi yenye mali na nchi yenye nguvu kabisa. Kwa upande wa Ukraine, saizi nchi imesambaratika, wanajeshi wako wachache kabisa, silaha zinaisha. Kila siku Mrusi anapiga silaha, anapiga sehemu za silaha ama zile viwanda za silaha. Kufikia sasa sehemu karibu 5-6 za viwanda za kutengeza silaha ya masafa marefu ya kutoka Ukraine mpaka ndani kabisa ya kupiga ndani ya Urusi. Yeah? Hizo factory ama hiyo sehemu ya kutengenezea viwanda zimepigwa na kusambaratishwa kule Ukraine. Kuna zile zana za kivita za kukinga za ulinzi ambao kwamba na za kutupa roketi za nini ambao kwamba zilitoka Marekani, zilikuwa zimepelekwa kule Ukraine, karibu 4-5 zimepigwa zote. Viwanja za drones za kisasa ambao kwamba nchi za magharibi zilikuwa zimeitengeza zimejenga kule Ukraine zimegongwa zote. Kwa hivyo hakuna nguvu ambao kwamba Ukraine anaweza kupigana na Mrusi akamshinda. Kwa hivyo Donald Trump hapo mbele akasema, you don't have a card, you don't have a card. Wewe hauna nguvu, ni sisi ndio tunakuni, lakini sisi tunasema sababu watu wako wanauawa, sitisha vita. Kama hautasitisha vita, hautakuwa na nchi inaitwa Ukraine. Saizi viongozi wa Europa na NATO na Marekani walikutana Marekani jana. Lakini Kumbuka kwamba Donald Trump tayari alishaongea na Putin, hatujui kenye walikubaliana. Putin aliporudi hivi, vita vikaendelea kabisa, mashambulizi yakaendelea, na hao viongozi wako kule wapi? Wanakunywa kahawa wapi? Kule ikulu ya White House. Mpenzi subscriber, wasemaje? Bwaga comment hapo. Mimi ni The One Man Army TV.